Biblia iko na vitabu 66 books. Now when we come to the Catholics, Roman Catholics, wako na extra canonical books which come between the Old Testament and the New Testament. Are you getting me? They are extra 13 to 14 books. That is the Catholic Bible.
Yeye amesema 14, lakini ndio ukachambue vizuri. Wacha kukosoa hapo kwanza. Sio 14, ni vitabu 6. Na hivi vitabu 6 wanahistoria wenyewe walikaa wakasema, wakaona bana, hawa Wakatholiki sasa wacha tuongezee hivi 6, na walioongezea walikuwa ni wazee wa kaya tu. Wazee tu wamekaa tu wakaongezea. Wakasema kwamba yani ni mapokezi tu ya kawaida. Kwa hiyo zikakuja hizo 73. Hii ina 66. Sasa ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, na iko pia ziko, tuko na Biblia tafsiri nyingi hapa, nyingine 78 hapa.
Sasa tumefika karibu na msikiti. Huu ni msikiti wa Mwiki hapa, tukiwa na ustadhi hapa ambaye yuko katika maeneo ya Mwiki, na hapa kuna majirani zake ambao ni ndugu zetu pia katika kiubinadamu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony.
Tony. Na wewe?
Mimi naitwa Tony.
Tony. Na wewe?
Mureithi.
Au Mureithi, Muriega inyuothe. Na mimi naitwa Yusuf Wambugu. Tony, ushakuwa Muislamu au bado?
Bado sijai.
Na kwa nini hujaamua kuwa Muislamu? Uislamu tena mko karibu, nyinyi ni jirani wa msikiti. Kwa nini usiamue kuwa Muislamu? Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Hapana, sina swali.
Hauna swali. Na wewe ndugu yangu uko na swali?
Hapana.
Unaonaje kuwa Muislamu?
Si mbaya, lakini siwezi badilisha dini. Juu mimi ni Mkristo.
Wewe kwani ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Katika Ukristo mnafuata nani?
Yesu.
Si kweli. Kwa sababu Yesu hakuwa Mkristo. Yesu jina lake lilikuwa Kristo. Kristo maana yake mwenye kupakwa mafuta, the anointed one. Sio dini, hakuna dini inaitwa anointed one. So Kristo na Yesu mwenyewe katika mafundisho yake, angalia alikuwa anafundisha wapi? Nisomee 4:16 Luka.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Ndio.
4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi.
Ya Luka. Aha.
Inasema 4:16.
Ndio.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Bwana Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu ana desturi, alikuwa anaingia katika
Sinagogi.
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Hapana.
Wewe unaijua sinagogi?
Sinagogi.
Unaisikiaga tu, si ndio? Hebu tuone leo, tuwaache bila, yani tuwaache na question mark. Nyinyi wenyewe mbaki mwenyewe mkijiuliza maswali.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia ndani ya nini?
Baba anauliza.
Tuonyeshwe sasa hivi.
Tutakuonyesha tu mzee, kuna
Yesu anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Wanaoingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo hebu turudi kwake hapa. Huyu mwalimu wa Biblia yuko hapa. Habari gani mwalimu wa Biblia? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mzuri sana. Mimi naitwa Sakwa.
Unaitwa Sakwa.
Yes.
Wewe ndio mwalimu wa Biblia.
Yes, mimi ni mwalimu wa Biblia.
Tunafurahi ila tumekupata masaa baya.
Yes.
Hebu unauliza ni wapi imeandikwa sinagogi msikiti?
Yes.
Hii ni Biblia, sisi hatujaandika.
Hiyo ni Biblia.
Lakini tafsiri ya maandiko hii
Ni Biblia ina gani unatumia?
King James Version.
Ni nani ameandika hiyo?
Sasa wewe ni mwalimu wa Biblia.
Ni wewe ndio mwalimu wa
Sio ni mwalimu wa
Haya.
Biblia, wewe ndio
Biblia.
Naomba utueleze ile imeandikwa Bible
unafaliwa kutuambia.
Hii ni msamiati.
ya Kiswahili.
Wa kitabu gani?
Hii si Biblia. Hii ni outside ya Biblia.
Alafu nauliza aliyeandika ameandika kwa nini?
Biblia ni vitabu. Ngoja tuende pole pole. Biblia ina vitabu 66.
Si kweli, leta hiyo nyingine.
Ngoja kwanza.
Lete huo ni uongo.
Wachana, si kweli. Si tuende pole pole, step by step.
Sawa sawa.
Mimi ni mwalimu, nataka nikueleze. Haya.
Unasema 66.
Yes, 66 books.
Hii iko na 73.
Now, sasa wacha tukuje.
Sasa
Unajua usichanganye watu.
ndio. Wewe umesema 66, mimi nimekupatia 73.
Hata sikia, wacha nikuambie.
Ndio.
Wacha nikujibu. Hakuna haja ya kwenda haraka haraka. Vitabu ya Biblia ni 66 books.
Na hii iko na 73.
Now, see you relax. Relax nikueleza kama mwalimu.
Haya nieleze.
Yeah, hakuna haja ya kuharakisha mtu na wewe unaleta maneno. Mimi ndio Mkristo, wewe ni Muislamu.
Ni mwalimu,
Yes. Relax, nikupeleke step by step.
Sikia, mimi nimekaa walimu, wewe umesema ni mwalimu wa Biblia.
Na hakuna mahali tunabishana. Yes.
Mimi nimekuwa kwa Kristo over 30 years, eh? Kwa hiyo tunakupa muda.
Mimi
Sasa tunaenda taratibu, tunaenda taratibu.
sasa mimi hamkutaka nijibu, wewe umeruka.
Let us not mimi nakuelezea sasa, tunakupa muda ujieleze.
Yes. Yes.
Sawa eh?
Yes.
Maana imesoma sinagogi ukasema si Biblia.
Tafadhali, haujasoma kwa Biblia. Umesoma kwa vitabu ya Biblia.
Ukumbuke hii sinagogi ina tafsiri.
Sikia, twende polepole. Nilikuwa na wajibu swali mkaruka.
Haya, tunakupa muda sasa, ongea.
Umesoma katika,
Haya, muda umepewa.
Haya,
sikia,
Muda ni wako.
muda ni wako, muda ni wako.
number 1.
All the
Muda ni wako.
Yeah, aya, shika hii kitabu yako.
time is yours.
Okay. Biblia ina vitabu 66. Haya. Na sasa tukuje katika hali ya mafundisho ya Biblia. Mmesikia? Katika Biblia kuna madhehebu tofauti tofauti katika Ukristo. Mmesikia? Ukristo ni jina lipeanwa katika wale watu walikuwa wanafuata Yesu Kristo. Yesu Kristo hana dini vile ulisema. Mmenipata? Hiyo tukubaliana kwanza.
Nani alisema asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Sikia, sikia.
Asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Asiyekuwa na dini.
Anaitwa nani?
Sikia. Asiyekuwa na dini wewe uko na jibu, lakini wacha niende kwanza.
Sisi
Wacha nimalize moja. Sikia, nimalize moja. Katika hali ya kueleza kitu kunaweza tokea misamiati. Umesikia? Na ukitaka kujibu hiyo misamiati tutaenda pole pole. Wacha nijibu kitu moja, alafu useme kuna kitu sikuelewa hapo katikati.
uko na muda mzee wangu, uko na muda, uko na muda, uko na muda wote.
Sasa sawa, umesikia? Kibibilia, Biblia iko na vitabu 66 books. Now when we come to the Catholics, Roman Catholics, wako na extra canonical books which come between the Old Testament and the New Testament. Are you getting me? They are extra 13 to 14 books. That is the Catholic Bible. Okay?
Which is also
So when you are talking to people, explain to them, not putting them in a box. Wengine hapa ni watoto wa kiroho wa Kikristo.
sawa. Yusuf, tumempa time eh?
Umenipata? Huwezi kuchukua mtoto kutoka class 1 umupeleke university at the same time.
Sawa. Tumekupa muda wako umeisha. Tunaenda na time mzee, tunaenda.
Haya, tuende.
Ngoja tunaenda na time.
Sasa ukitaka katika historia, ngoja niwajibu kidogo.
Utusikilize na sisi mwalimu bwana.
Alafu nitakupatia. Give me 30 seconds.
Hatuna huo muda wote mzee wangu.
30 seconds, 30 seconds, because it's not a matter of ambushing people.
Hatuna huo muda wote. We don't have all that time.
Okay. Biblia, ukikuja katika historia ya Biblia. Umesikia? How the Bible came to be. Umenipata? That is when we have different views. Umenipata? Even what you are calling the 14 extra books, extra canonical books we call them, or apocrypha. Tunasiitanga, siko katikati. Ukiambia mtoto kama huyu ambaye aelewe Biblia vizuri, anajuanga 66 books, unamwambia iko na ile iko na nini plus what? 66 plus? Umenipata? Now you must go to the denominations. The same way Mohammedans wako na denominations zao.
Hakuna Mohammedans.
Wako na Wasia, wako na Sia, wako Wasuni, wako Ismaili
Kwanza tumempa muda.
Yeye
Muhammad.
Turudi kwa sinagogi.
anaongea.
Hebu
Tunarudi kwa sinagogi.
Yes.
Kwa sinagogi.
Alafu hakuna, subiri.
Okay, sasa wacha tujibu jina ya sinagogi.
Kwanza, hapana, hakuna watu wanaitwa Mohammedans wala hakuna dini inaitwa Mohammedans.
Okay.
Hiyo ni propaganda na ni uzushi.
Hiyo wacha
Moja.
alafu
Subiri kwanza.
nikubali hiyo kwa sababu mimi si Muislamu, nikubali hiyo.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Hiyo ni uzushi amekubali. Ya pili, hii Biblia ya Catholic iliyo na 73 books, it is also called a
Yes. Yes.
Bible.
Bible. No.
Muulize inaitwaje? Hii ambayo ina 73 inaitwaje?
Okay.
Inaitwaje nayo?
The Catholics agree.
No.
Sikia, I'm explaining. Don't let me have you the answer you want.
We don't need explanation. We ask you.
Jibu tu kwamba inaitwaje hiyo ambayo iko na
Okay. Sikia.
Tunataka
Okay.
73 inaitwaje?
useme inaitwaje.
Sikia. Iko katikati wameweka extra canonical books.
Huyu anahepa chenye tunamuuliza.
Apocrypha. Umesikia?
Hivyo hivyo. Na ndio hata alihepa kwa
Eh.
Sisi tunamuuliza swali hili mzee, ukiulizwa
sinagogi.
Simple. Haya, wacha tuende kwa sinagogi.
maharage ujibu maharage, usiseme ninio.
Haya, wacha tuende kwa sinagogi.
Mwalimu wa Biblia amekwepa Biblia.
Haya.
Amekwepa Biblia.
Maana amejua kuna Biblia ingine iko na vitabu 73 na
Sasa hii
Sasa ndugu zetu Waislamu
ingine 66.
unajua tunaenda wapi?
mnaotazama mazungumzo haya, nafikiri mmemsikiza bwana anasema yeye ni mwalimu wa Biblia, lakini nafikiri mnamuona kuna kauli alizozungumza. Kwanza amesema Yesu hakuwa na dini.
Hana.
Pili, amezungumza akasema kuna the Catholic Bible iko na vitabu 73, lakini hii nyingine hakusema, amesema iko na 66. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu na Mkristo naye nisikiliza, nafikiri unapata kutambua ya kwamba kumbe kuna Biblia nyingi, kuna ya 66, kuna ya 73. Na akatamka kwa kauli yake ya kwamba kuna vitabu 14 vimeongezwa, hii 66 ongeza 14.
Wapi?
Ametamka sasa kwa Catholic Bible amezungumza hivyo.
Zimeongezwa wapi? Zimeongezwa wapi? Zimeongezwa wapi?
Nafikiri amesema, wewe umesema vimeongezwa kwa Catholic Bible.
Waeleze pia hivyo. Between katikati ya Old Testament and New Testament, we call them extra canonical books.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, no.
Yes.
Tumempa muda wote.
Haya.
Ndugu yangu Muislamu, nafikiri unanifuatilizia vizuri. Naomba unukuu maneno haya kutoka kwangu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Nafikiri umemsikiliza mwalimu amezungumza, lakini wewe ndio utakayempima kama kweli amefuzu kuwa mwalimu wa Biblia ama ni porojo tu. Kwa sababu kusema ukweli, mimi nimekuwa katika hiyo shule ya theolojia Baraton University, na katika theolojia ni kweli Biblia ziko nyingi na uwezi jua ufuate ipi. Kuna hii ambayo nimeshikilia hapa iko na 66 books. In theology tunasema this is the Pentecostal Bible ambao Wakristo wengi walikubaliana waikusanye pamoja ikawa vitabu 66. Lakini ukienda kwa Katoliki yao imezidi, vimezidi vitabu sita, 6 extra books. Yeye amesema 14, lakini ndio ukachambue vizuri. Wacha kukosoa hapo kwanza. Sio 14, ni vitabu sita. Na hivi vitabu sita wanahistoria wenyewe walikaa wakasema, wakaona bana, hawa Wakatoliki sasa wacha tuongezee hivi sita, na walioongezea walikuwa ni wazee wa kaya tu. Wazee tu wamekaa tu wakaongezea, wakasema kwamba yani ni mapokezi tu ya kawaida. Kwa hiyo zikakuja hizo 73, hii ina 66. Sasa ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, na iko pia ziko, tuko na Biblia tafsiri nyingi hapa, nyingine 78 hapa. Ndugu yangu Muislamu, naomba uweze kufunguka macho ya kwamba hii yote hii ni njia ya kumpoteza mwanadamu. Swali ni utafata ya 66, utafata 73, utafata 78. Sasa hivi vitabu sita walivyoongezea wale wazee wa kaya kulingana na theology ambayo tumefundishwa Baraton University zinaitwa Apocrypha. Kwa hiyo Apocrypha, theologically these are the books which were not inspired by the Holy Spirit, by God himself, kulingana na theolojia ya Wakristo. What are the Apocrypha? The 6 books which were added in the 66 Bible book. These are called Apocrypha. Kulingana na theolojia yao wanasema ya kwamba havikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ni kina nani hao? Wa Pentecost. Wanaambia Katoliki hivyo vitabu vyenu sita havina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na wote ni Wakristo. Wote ni Wakristo. Sasa hoja inakuja, mimi nifuate Biblia gani? Maana mwalimu ameongea hapa, mimi nilikuwa namsikiliza tu.
Hao watoto walikuwa wakisema wafuate vitabu.
Sasa huyu sasa leo aambia hawa.
Sasa wacha niwajibu.
Alafu hoja ile ambayo imezungumziwa nzito ilikuwa ni sinagogi. Kwanza mwalimu akasema kwamba neno lililosomwa haliko ndani ya Biblia. Hii inaitwaje shaka?
Hii inaitwa Biblia. Hata ukiangalia ndani mwalimu wangu imeandikwa Biblia.
Biblia.
Ndio hii maandiko matakatifu Biblia.
Sasa mimi nilikuwa natarajia mwalimu aseme kwamba tumetoa nilioandiko kutoka, tumetoa hiyo hoja kutoka nje ya Biblia, lakini kumbe tena akafungua hapa.
Akasema huko ni nje.
Umetoa nje ya Biblia.
Akafungua hapa.
Hiyo ni ukweli.
Alafu akasema ya kwamba sinagogi haitoki kwa aya ya Biblia, lakini hakufahamu ya kwamba katika Biblia nyuma yake kuna maneno magumu yanatafsiri zile aya ambazo umezisoma katika Biblia. Kama kuna mahali ambapo hukuelewa inakuelezea vizuri. Kwa hiyo ile haina tofauti na kile ulichosoma katika aya. Maana hiki kinaelezea ulichokisoma katika aya ya Biblia. Kwa hiyo sinagogi yeye anapinga, lakini sinagogi tumesoma katika Luka 4:16.
Tumesoma 4:16.
Sasa mimi nataka nimpe hii sura asome mwenyewe, Luka 4:16. Asome mwenyewe. Alafu sasa tumuulize yeye sinagogi maana yake ni nini?
Atuambie.
Atuambie yeye, sio sisi.
Patie.
Mpe microphone. Yeye atajua kama ajui. Inasema hivi.
You already have answers na mnauliza swali.
No. Aya, soma. Kamera, kamera.
Haya, kidogo. Weka kamera vizuri. Umesema nisome mstari gani?
Luka 4:16, Luka 4:16.
4:16.
4:16.
Luka.
Ehe. Inasema hivi. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tosha.
Ehe.
Sinagogi maana yake nini?
Sinagogi ilikuwa nyumba ya kuabudu ya Wayahudi.
Umepata wapi haya?
Hebu tulie, tuache tu malizie.
Sikia. Ilikuwa mahali Wayahudi walikuwa wanakusanyika kuomba Mungu wao.
Safi. Chukua Biblia Yusufu.
Fungua mwisho wa Biblia, angalia sinagogi katika maneno magumu, tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake wameandika waliotuandikia Biblia wakajua hatutaelewa, wakatuelekea maelezo hapa ndani.
Katika maneno magumu. Mpe asome. Sasa angalia tafsiri yake ni nini? Alafu yeye imezungumza kitu gani? Sinagogi, some mwenyewe.
Sinagogi hapo maelezo ya
Kabla sijasoma kuna kitu nasema.
Soma mzee, hatutaki explanation, soma.
Kabla sijasoma.
Mzee, maelezo peleka hospitali, soma hapo
Sema tu kwanza, utaeleza.
soma alafu eleze.
kwanza. Utajieleza baadaye.
Soma tu.
Soma maelezo ni baadaye.
Sawa. Kulingana na msamiati ulioko nyuma ya hii Biblia na sijui waandishi wa hii Biblia.
Ehe, inasemaje? Mzee, soma.
Haya, wacha na kusoma ni lazima niseme. Ehe. Sijui waandishi wa hii Biblia, there are many versions.
Soma wewe, soma. This is your Bible.
So sijui ni nani ameandika.
Soma, soma hii mzee.
Okay, msikiti wa Wayahudi.
Stories za kazi gani? Safi, funga Biblia, funga Biblia.
Haya, sikia. Haya, nimefunga.
Maana sinagogi ni nini kulingana na tafsiri ya Biblia hiyo?
Si kulingana na mimi, kulingana na mimi.
Mzee, kulingana na hii Biblia uliyosoma.
Kulingana na hii.
Kulingana na Biblia hakuna mahali ndani ya vitabu 66 imeandikwa sinagogi ni msikiti ya Waislamu.
Mfalme Roma Yusuf. Si amesema, si amesoma?
Hii ni tafsiri ya mtu mwenyewe.
Sisi hatujasema, si ni Biblia ndio imesema.
Sisi hatujasema.
Basi mimi nakuambia kulingana na Biblia hakuna maandishi ambayo inasema Biblia ni msikiti ya Wayahudi.
Mzee. Mzee, swali tu.
Hiyo ni tafsiri yenu.
Mzee, swali dogo, mzee, swali dogo tu.
Yes. Yes.
Swali tu dogo mzee wangu.
Out of the 66 books.
Hii tafsiri uliyosoma, kulingana na msamiati, sinagogi umeona maana yake ni nini?
Yes. Msamiati si part ya Biblia.
Sawa.
Hiyo lazima mjue hivyo.
Hiyo hajashindana
Haya.
Yaani mzee, hata tutakapozidi kuwa na yeye hapa hatutaelewana. Maana yeye anasema sinagogi ni nyumba ya kuabudia ya Wayahudi, lakini hatupatii jina.
Ni nyumba ya kuabudia, lakini Biblia inatuambia ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo kufikia hapo tunafikia kikomo tukiwa Mwiki, karibu na msikiti wa Mwiki. Tunawaaga wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.